Ikumbukwe kuwa tarehe 29 mwezi wa 5 chama chetu kilifanya uchaguzi wa kanda pale Makambako, na uchaguzi huu matokeo yake yalitoka kana kwamba au yalionyesha kwamba mimi nimepata kura 52 na mshindani wangu amepata kura 54. Kwa hiyo tofauti ya kura ilikuwa ni kura 2. Kwa hiyo nimetaka nizungumze na waandishi wa habari. Kwanza, toka tumemaliza uchaguzi nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama hiki. Nimekitumikia chama hiki muda mrefu sana. Kwa hiyo wanachama wa chama changu na wananchi kwa ujumla wangependa kujua nini kilijiri, kilitokea kitu gani na the way forward. Cha kwanza, mnakumbuka siku ile ya matokeo nilisimama na kusema kwamba wanachama wamechagua kile wanachokipenda. Lakini kwa kusema hivyo ilikuwa haimaanishi kwamba prosesi zote zilizotokea kwenye uchaguzi ule ni kwamba nilikuwa nimekubaliana nazo. Usiku ule baada ya uchaguzi kulitokea mambo mengi sana. Kulikuwa na vilio vingi, kulikuwa na watu wana fainti. Kwa hiyo ilitakiwa tuzungumze lugha za busara kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo yawe calm kwenye chama chetu. Kwa hiyo nilitaka nizungumze kwa kwanza. Jambo la kwanza, nataka umma wa Tanzania ujue kwamba mimi kama niliyekuwa mgombea na ambaye nilikuwa mbunge, nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, nimekata rufaa kwa chama changu nikilalamikia mambo kadha wa kadha yaliyojiri kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nilitoa malalamiko mengi kwenye chama changu wakati zoezi zima la operation kwamba Zok waliomleta ambaye anaitwa Zone Operation Commander alivyofika tu kwenye kanda yetu alianza kufanya kampeni kinyume na mimi kwa kisingizio kwamba kuna maelekezo ameyapata kutoka juu. Haya malalamiko nililalamika kwenye ofisi ya katibu mkuu, na tarehe 14 Februari nilimwandikia katibu mkuu barua kutoa malalamiko yangu kwamba watu mliowatuma kutoka taifa wamekuja hapa wanafanya kampeni kwamba wametumwa na makao makuu kufanya kampeni kinyume changu, na kwamba mimi nimekaa muda mrefu kwenye uongozi wa kanda, na muda niliokaa kwenye uongozi wa kanda ni miaka 7, kinyume na watu wengi wanadhani nimekaa miaka 10. Sijaongoza kanda ya Nyasa kwa miaka 10, nimeongoza kwa miaka 7. Kwa bahati mbaya sana, malalamiko hayo kwa katibu wangu hayakutiliwa maanani. Tulivyokwenda kwenye vikao vya kikatiba, na mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, nililalamika kuhusiana na barua yangu ya malalamiko, lakini majibu yake sikuwahi kujibiwa. Lakini to cut the story short, uchaguzi ulipotangazwa ulitangazwa kama wiki moja, na uchaguzi huo ulikuwa wa marudio baada ya ule uchaguzi wa Iringa mjini kuvurugwa na uchaguzi wa Njombe uliovurugwa. Kwa hiyo ilitangazwa siku moja kwamba uchaguzi wa Iringa mjini na Njombe chaguzi zifanyike kwa pamoja. Jambo la kwanza, uchaguzi wa Njombe ulivurugwa kimkakati kwa sababu hakukutokea sababu yoyote. Uchaguzi wa Njombe ukafutwa. Sasa tarehe 25 wakati chaguzi zote mbili zinafanyika, uchaguzi wa Njombe tena ukafutwa kimkakati kwa sababu iliaminika kwamba Njombe nzima ni Njombe inayoniunga mkono mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachama kwenye uchaguzi wa Njombe walileta fujo, walimtukana naibu katibu mkuu, wakazomea, wakavuruga ule uchaguzi, Iringa ukaisha salama. Wale watu waliofanya fujo Njombe hawakuchukuliwa hatua yoyote, hakuna aliyeitwa kwenye maadili wala kuonywa.
Sasa uchaguzi wa Makambako juzi kabla haujafanyika, mimi nikawa nimefuatilia kwa vyanzo vyangu kwamba mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi huo Bwana John Mrema anafanya kampeni kinyume na mimi, na anawaita baadhi ya wajumbe, alianza Iringa mjini hapa wakati wa uchaguzi Iringa mjini, kwamba yeye ametumwa na mwenyekiti wa chama taifa na kwamba mwenyekiti wa chama taifa anamtaka Sugu ndio awe mwenyekiti wa kanda. Kama vile haitoshi, malalamiko hayo niliandika kwa katibu mkuu kwa maandishi, na katibu mkuu alikiri kupokea malalamiko yangu. Naibu katibu mkuu aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi huo Makambako alikiri kupokea barua yangu, lakini barua hiyo haikujibiwa mpaka tunaingia Njombe. Kwa hiyo wale walioleta fujo Njombe, baadhi yao katika mkoa wa Njombe wakati wafanyika uchaguzi, kwa sababu walijua hawana numbers, kwa hiyo wakapanga kuvuruga uchaguzi wa Njombe ili kupunguza wapiga kura. Tulipokwenda kufanya uchaguzi Makambako, pamoja na malalamiko hayo ambayo mimi sikujibiwa, tumemaliza chaguzi za mabaraza, baraza la wanawake, baraza la vijana na baraza la wazee. Kwanza wale waliokuwa wananiunga mkono mimi ambao walikuwa na sifa za kugombea na kupiga kura, tuliwahi saa 3 tukawa kwenye kumbi. Upande wa pili walichelewa sana kuingia kwenye kumbi, tuliwasubiri zaidi ya saa 1, kwa sababu na mimi nilikuwa mpiga kura. Katiba yetu hii inasema ukiwa na umri zaidi ya miaka 50 na wewe ni mjumbe wa kamati kuu una sifa ya kupiga kura. Sasa mimi nimezidi miaka 50, kwa hiyo automatically nilikuwa mpiga kura kwenye baraza la wazee. Tuliwasubiri zaidi ya saa 1:30, hawakuingia kwenye chumba cha kupigia kura. Baadaye walikuja. Walivyokuja tukapiga kura. Wale waliokuwa wananiunga mkono mimi, baraza la wanawake, tukashinda. Wale waliokuwa wananiunga mimi, baraza la wazee, tukashinda. Na mwenyekiti wa wazee wa kanda alichaguliwa Chale Ndenga. Mwenyekiti wa wanawake wa baraza la wanawake anaitwa Mwakikuti, ni mtu wa Mbeya. Tulivyokuja kwenye baraza la vijana, katiba yetu inasema hivi kuhusu uchaguzi. Inasema uongozi, uchaguzi na viongozi na muda wa uongozi. Inafafanua hapo. Inasema ibara ya 6.3 inasema uchaguzi wa viongozi utazingatia taratibu na sifa za uongozi kama zilivyofafanuliwa katika kanuni za chama. Maombi ya uongozi yatafanywa kwa maandishi kwa kujaza fomu maalum zilizoidhinishwa na baraza kuu la chama. Si ndio nataka kujadili. Majina ya wagombea wote wenye sifa zinazotakiwa yatapigiwa kura ya siri na kikao kinachohusika na mshindi atapatikana kwa wingi wa kura zisizopungua 50% ya wapiga kura halali waliohudhuria kwenye kikao cha uchaguzi. Hii si. Sasa kwa nini nimeisema hii? Unajua uchaguzi wetu jinsi ngazi inavyokwenda juu, wapiga kura ndivyo wanavyozidi kupungua. Kwa hiyo wapiga kura wa Bavicha kama wangekuwa 100%, kwa sababu Njombe hawakuwepo wapiga kura wawili. Waliokuwa wanapiga kura walikuwa wangapi? Walikuwa 6. Wapiga kura walikuwa ngapi? 6. Kwa sababu ilitakiwa kuna maeneo mengine nadhani hawakuwepo, lakini wapiga kura walikuwa 6. Na Njombe waliondolewa. Njombe na wenyewe waliondolewa kwa sababu walikuwa wananiunga mkono mimi. Walipopiga kura Bavicha, mgombea anaitwa Victor alipata kura 3. Mgombea wa pili anaitwa Vitus alipata kura 2. Mgombea mwingine akapata kura 1. Jumla hii unapata kura ngapi? 50% ya 6 ni ngapi?
3.
Si tunaenda pamoja? Asilimia ya 6 ni ngapi? Msimamizi wa uchaguzi akadai eti huyu hajavuka 3% plus 1. Kwa hiyo akadai kwamba uchaguzi urudiwe, huyu wa moja aondolewe, wapiganiwe wawili.
Waliopiganiwa wakapata kura tatu tatu. Kwa hiyo mwenyekiti wa kikao akapiga kura ya turufu ambayo ndio ikampa Vitus kuwa mwenyekiti wa nini? Wa Bavicha, kinyume kabisa na katiba, kwa sababu huyu tayari chashinda. Katiba yetu inasema kwamba asilimia isipungue 50%. Kwa nini nasema hivi? Yule ambaye aliondolewa alikuwa ananiunga mkono mimi. Kwa hiyo huyu aliondolewa kimkakati kupunguza kura za nani? Za Msigwa. Wameondoa kimkakati kura za Njombe, wamekuja wameondoa tena kura nyingine, huyu alishinda. Lakini kama vile haitoshi, lakini huyu sasa ni majukumu yake kukata rufaa kwenye chama, kwa sababu katiba yetu inataka yule anayekata rufaa ni yule aliyoshiriki kwenye uchaguzi. Kama mimi nakata rufaa hii ni kwa sababu nilishiriki, wewe mtu wa kawaida hupaswi kukata rufaa kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa nimekata rufaa kulalamikia mambo kadha. Hili nimetoa mfano, lakini rufaa imekatwa kulalamikia mambo baadhi. Sasa mimi nimekata rufaa kwa nini? Huyu kwa mujibu wa katiba yetu yanatanguliaga mabaraza, anapiga kura. Kwa hiyo akichaguliwa mwenyekiti wa wanawake anakuwa mpiga kura kwenye baraza la uongozi la kanda. Akichaguliwa Bavicha naye anakuwa mpiga kura. Kwa hiyo wakishinda hawa wanaingia kuwa nini? Kwa maana nyingine mabaraza yote timu yangu mimi ilikuwa imefanya nini? Imeshinda. Kwa maana kwamba niliongeza kura tatu. Na sio tatu tu, pamoja na makatibu kabla hatujaingia ukumbini niliongeza kura 6. Nadhani tunaiona mpaka hapo. Tulipofika kupiga kura, of course wenye viti walienda. Lakini huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wangu hakwenda kwa sababu alionekana ameshindwa wakati alishinda kutoka mwanzo. Kwa maneno mengine, Vitus sio mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya Nyasa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa katiba. Kwa sababu raundi ya kwanza tayari tulipata 50% kwa mujibu wa katiba hii. Sasa kwa nini nalalamika? Nimesema ushindi ule tofauti yake ilikuwa ni kura ngapi? 2. Katiba yetu ukisoma kifungu cha, mtanisamee kidogo teknolojia. Katiba yetu mimi naamini mdahalo unajenga. Kwa sababu mdahalo unawapima watu uwezo wao wa kujibu, IQ yao, uelewa wa mambo. Nadhani tulivyofanya mdahalo na mpinzani wangu, mliosikiliza mlitupima kwamba nani ana uwezo, nani ana uwezo, mlitupima. Na nchi zilizoendelea midahalo hii inafanyika kama mitatu au minne. Na mimi napendekeza kwa mfano ngazi ya taifa inatakiwa kuwe na midahalo sio chini ya mitano kwenye kanda. Ingewezekana kila kanda kwende kuwe na mdahalo ili watu wajue huyu kiongozi ataenda kukabiliana na CCM, huyu ukimwangalia huyu anaweza. Kwa hiyo mimi naamini midahalo inajenga, kwa sababu tusijifiche kwenye makoti ya kutegemea chama tu. Kweli chama ni muhimu, lakini sisi kama chama tunaamini ili ushinde uchaguzi kuna vitu vinne. Tunasema mgombea, ajenda, organization na fedha. Kwa hiyo unaweza kuwa na mgombea, kama mgombea hauziki hamwezi kushinda. Kama hana ajenda hamwezi kushinda. Kwa hiyo mgombea na nafasi yake. Kwa hiyo kitendo cha kupata mgombea mzuri kwenye midahalo akajieleza, wananchi wanamuona kama naweza. Kwa hiyo kwa kifupi niseme inajenga. Umezungumzia swala la Margaret. Watu wakiomba kuchagua kura bado kwa mujibu wa katiba yetu wanafanyiwa usaili. Kwa hiyo katika kufanya usaili aliyeonekana nafaa kwenye hiyo nafasi alikuwa ni mmoja, Margaret. Lakini walipoenda kwenye kura watu hawakumpa kura watu wa mkoa wa Iringa, matokeo yake hakushinda. Lakini bahati nzuri tena kwenye kanda ameshinda nafasi ya ukatibu. Kwa hiyo bado hapo wali exercise demokrasia yao, kwa sababu kura ya hapana na ndio ni haki. Unaweza kupiga kura ya hapana kama mtu hukubaliani naye. Kwa hiyo demokrasia inakuwa. Umeniuliza swali lingine kwamba ikitokea chama kikapuza katiba yangu, I mean rufaa yangu, nitafanya nini? Hilo niseme tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Tusianze kupiga ramli, nisianze kulazimisha, labda watakuja. Unavyojua unapokuwa mahakamani kuna makuwa na mawakili wawili. Wewe unapeleka hoja zako, umesoma vifungu, na wakili mwingine naye analeta vifungu vyake, jaji analinganisha. Kwa hiyo mimi hapa nimewatuhumu na nimewakatia rufaa msimamizi wa uchaguzi na nimetoa vifungu, na kama vile haitoshi wajumbe hao ninaosema wakupiga kura Nyasa Serengeti hao ambao kupiga kura kwangu walipiga. Kanda ya Victoria ambao kupiga kwangu walipiga. Kanda ya Magharibi walipiga. Sasa unaanza kuona hapa kulikuwa na mkakati wa makusudi. Kwa nini tu kanda ya Nyasa hawa hawakupiga nini? Hawakupiga kura. Kwa hiyo walete hoja, lakini yatakayotokea baada ya hapo tutajenga daraja tutakapofika kwenye nini? Kwenye mto. Hilo nimalizie hapa. Kwamba wale nao walalamikia almost ni kama wale wale. Lakini kwa kifupi kujibu swali lako hili, mwanzoni haya mambo nimeyazungumza kwenye vikao. Sasa nimeyaweka kwenye public na wanachama wa Chadema wajue kitu gani kinafanya nini? Kinaendelea. Hiki chama ni cha umma. Hiki chama sio mali ya mtu yote. Kwenye chama hiki mimi nina nguvu zangu, nina muda wangu, nina hela zangu kama ambavyo na wenzangu wamo. Kila mtu amegharimia kwa sehemu yake. Kwa hiyo hiki chama ni cha wanachama. Baada ya kwenda kwenye vikao vyote huko tumezungumza. Nakumbuka mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu. Kama wanaweza kumtendea mjumbe wa kamati kuu, kama wanaweza kufanya mambo haya kwa mti mbichi, je, mti mkavu itakuwaje? Kwa hiyo mimi hapa nimeapili kwenye public kwamba haya ndio yanayoendelea ndani ya chama chetu, na nataka tujisahihishe, turudi kwenye misingi. Tumesahau tu juzi jinsi ambavyo Magufuli alitutesa kwenye masuala ya uchaguzi. Tunataka kujifanya tumesahau Chadema. Mateso yale yale ambayo Magufuli alitupa sisi tulilalamika, kuna wengine sasa wanataka wayatumie kwenye chama cha Chadema. Hatuwezi kukaa kimya. Na mnavyonijua mimi sio mtu wa kukaa kimya, lazima niseme. Kwa hiyo ninachotaka kusema hawa ni kweli ni wale wale. Lakini sasa hivi nimeongeza, nimeweka kwenye public, kwenye umma kwamba mimi sio mnyonge. Sio mnyonge. Hata Chadema wenyewe tunasemaga CCM kama wasikii tunaenda kwenye mahakama ya umma. Si huwa tunasemaga hivyo Chadema? Na mimi nimekuja kwenye mahakama ya umma ya wanachadema sasa. Kwanza sasa hizi mimi ni mwanachama wa kawaida. Ni tofauti na wakati ule nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, watasema mjumbe wa kamati kuu aongelee kwenye vikao. Mimi sasa hizi sina cheo kuanzia tawi mpaka kamati kuu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye mahakama ya nini? Ya umma. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Kuhusu timu hilo siwezi kulizungumzia kwa sasa. Lakini ninachotaka kusema hiki ni chama cha demokrasia, hiki chama sio mali ya mtu, na chama kimekuwa kikubwa, kiko Tanzania nzima na tumekijenga wote. Ni kweli wapo waasisi, lakini tumekijenga, nyewe ni mashahidi. Mlikuwa mnaniona hapa mimi na gari hilo liligeuka kama gari la nini? La chama. Naenda milimani na mabondeni, nalala huko huko. Tumejenga chama na wenzangu wamejenga huko pembeni. Kwa hiyo asionekane mtu mwingine anataka kujiona hiki chama ni cha kwake. Ndio maana hii haki tunataka hii haki iwe ya kila mtu. Kwenye mdahalo nilisema mimi akishinda nitampongeza na nitampa mkono, na nilifanya hicho kitu. Mimi ninachosema nalalamikia process. Kwenye uongozi sio lazima mimi niwe mwenyekiti wa kanda milele. Nalalamikia utaratibu mzima ulivyofanyika. Haya yote nimesema, waliotakiwa kupiga kura hawakupiga kura, alioshinda hakutangazwa. Sasa uchaguzi gani ambao msimamizi unazuia watu wengine wanaostahili kupiga kura? Kwa mimi akishinda kihalali, kama wangepiga kura wote, haya makando kando yasingekuwepo, nilalamike nini? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni process. Kama tunataka tuikosoe serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima twende na mikono iliyo safi. Hatuwezi kwenda kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi tukiwa na mikono iliyojaa damu. Tunapozungumza haki, lazima haki isemwe na ionekane. Sasa mimi ambaye nilikuwa mkosoaji mzuri sana wa serikali ya Magufuli, na yeye ni shahidi, nimekosoa mkosoaji mzuri sana wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama matatizo yale yale ambayo tunakosoa Chama cha Mapinduzi yanafanyika ndani ya chama chetu, mimi nitanyamazaje? Huo utakuwa ni unafiki na tutakuwa hatuna sifa ya kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi kama haya mambo ya hovyo yanafumbiwa macho kwenye chama chetu. Nimelalamika, nimetoa ushahidi. Rufaa siwezi kuisema yote kwa sababu ni document ya kiofisi. Ningeweza kuambia msome, lakini kuna malalamiko mengi. Nimewaambia kulikuwa na sababu gani ya kufanya uchaguzi Njombe, kufanya uchaguzi wa kanda kabla Njombe hatujafanya. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati ambao umefanya kwa makusudi ili namba zao zilikuwa zinakataa. Mnakumbuka nilikuwa nasema namba mimi nazo za kutosha. Kwa hiyo wakapunguza namba kula 5 zaidi Njombe. Wamepunguza zile zilizotokea pale 4. Hizo zinapungua kula ngapi? 9. Sasa hizo 9 haziathiri matokeo. Maana hata kwa hakimu ukipeleka malalamiko ya matokeo huwa wanaangalia, je, kula unazozilalamikia ukipewa zinaweza zikabadilisha matokeo? Inawezekana tukarudia uchaguzi huu wakampigia tena, mimi sina tatizo. Hawa wanaotakiwa kupiga kura wapige kura, wale waliouziwa wapige kura, afu turudie. Kama kishinda tena sinampa mkono, kuna shida gani?
Lakini hawa hawakupiga kura, kulikuwa na mkakati. Sasa nisiposema haya alafu eti nianze kusema oh, mkurugenzi unatuonea, sijui polisi wanatuonea, utakuwa ni unafiki.